Alikutana na changamoto ya tuseme ya kupooza mwili. Mama yake yupo, ila mama yake mwenyewe ana changamoto. Amepata na tatizo tuseme, sijui anasema ni tezi, sijui ni kansa imemla mguuni. Baba mzazi wa Rama alishamkataa. Alimueleza kwa kwamba kama yeye atahitajika kuwa kama ni baba, basi mtoto awe mzima, kwa sababu yeye ana imani za kishirikina, anadai kwamba mtoto wake amerogwa.
Hebu vuta picha, tafakari, umezaliwa na ghafla mwili wako ukapooza. Mama yako naye anakumbwa na magonjwa makali yanayosababisha kushindwa kukulea. Sambamba na hilo, baba yako naye anakukataa kutokana na ulemavu ulioupata, akidai kwamba mtoto wake amerogwa. Hiyo ndiyo changamoto kubwa aliyopitia mtoto Ramadhani kipindi tu alipozaliwa.
Maana alitoka Rama akachoka kwa muda mrefu. Hivyo ilimbidi mashine ile atumie kwa muda mrefu. Alivyotoka akarudishwa tena, akatoka akarudishwa tena kama mara tatu hivi. Na pale pale madokta walisema huyu mtoto anaweza akapata changamoto ya aina yoyote kwa sababu ya hii mashine. Hii mashine waga sio nzuri sana. Na ni kweli baada tulianza kuona baada ya ukuaji wake zile hatua za kumtenga chini, Rama akawa kutenga yani kwenye kukaza ikawa ni mtihani.
Ugumu wa maisha umepelekea mama yake mkubwa na Rama kupaza sauti kwenye jamii kuomba msaada wa jinsi ya kumlea mtoto huyo, kwani magumu anayopitia yamefika kikomo. Hali ya mtoto huyo hivi sasa hairidhishi kabisa.
Mpaka sasa Rama yuko katika mazingira ya kutokujiweza. Hajiwezi kwa namna moja au nyingine, kutembea yake anatembea kwa kutambaa, aidha kama kuruka kama chura, ndipo anaondoka. Changamoto nyingine ya Rama, hawezi kujisaidia wala kusimama. Ina maana kama anahitaji kujisaidia lazima ajisaidie, umwamue kwenye nguo, uingie umsafishe, umalize kumuogesha, umuogeshe.
Kabla haujafa haujaumbika, hakuna anayependa matatizo yamtokee. Tafadhali karibu kufuatilia mkasa huu kiundani, na utakapoguswa, Mungu akuongoze kufanya chochote kwa ajili ya kumsaidia mtoto huyo. Hii ni sauti ya Rami Ramsey kutoka Ngasa TV.
Mpaka nyumbani kwa Mama Jeni na tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na mtoto wetu na tuweze kujua yaliyopitia na mambo mengine mengi. Mimi naitwa Rami Ramsey na hii ni Ngasa TV. Pengine mama, tukianza sasa, natamani ujitambulishe vizuri. Unaitwa nani, lakini pia unielezee kwa uchache sasa ilikuwaje na mpaka hapa pengine haya mambo yalipotokea.
Sawa. Kwa majina naitwa Victoria Ayman Lameki Musa. Mimi ni mama mlezi wa Rama. Rama alipata matatizo kipindi anazaliwa. Alikutana na changamoto ya tuseme ya kupooza mwili, miguu sana sana na mikono. Rama akapitia mambo mengi, kama ni tiba akapitia tiba za kutosha, lakini mafanikio ndo kama hivyo hamna. Mawasiliano yao ndo kama hivyo, anaweza akapiga simu, ila simu zake zile za mawasiliano yake ni za magasia, na anachogasi anataka mtoto awe mzima. Ndo swala lake kubwa. Hana mambo mengine ya kusema labda tulee mtoto au huyu mtoto tunamfanyaje, hana. Aidha huyo mtoto kupitia na changamoto zake nikusaidie kwa jambo fulani. Haya, hakuna.
Pengine nataka kufahamu malezi yake sasa. Wewe unapambana vipi na changamoto ya kumlea, na tunafahamu wakati mwingine maisha yanakuwa ni magumu kweli kweli.
Kiukweli Rama anapambana naye hivyo hivyo kiugumu. Kinachokuwa kimepatikana tunakula, tumekosa tunatulia. Rama hana shida. Useme labda changamoto yake njaa ikimuuma atalia, hapana. Rama kwa sababu hajui kuongea ni hivyo, utakuwa tu kama hujamhudumia chakula mwenzako anakuwa anampita, Anakuangalia tu, hana hata kusema labda atasumbua nini wala nini, hapana. Ila sasa changamoto yake kubwa ni pale kwa sababu hajiwezi kwenda kujisaidia. Kujisaidia humo kwenye nguo. Pili anakuwa kama vile ana design kama vile ya kifafa fulani, si kifafa kama degedege wanasema. Linakuwa lina kipindi linakuwa linamkamata. Pale likimkamata hilo degedege anakuchukua kwa muda fulani mpaka kuja kukaa sawa, halafu pale anakuja tena anadhoofika.
Katika swala la kula hasumbui, labda anakula vizuri tu.
Chakula anakula vizuri. Ukimpa chai anakunywa.
Kwa uelewa we kama pengine naweza nikasema ni mzazi, unaweza labda ukawa na mawazo au ukaelewa kwamba pengine mama yake baada ya kumzaa mtoto nienda akapata ile shida au alikuwa nayo kabla ya kumzaa.
Alipata shida baada ya kumzaa.
Baada ya kumzaa. Na connection yako wewe na wewe mwanamke, I mean na mama yake ni ipi? Pengine ni marafiki au ni ndugu au ni dada yako?
Ni mdogo wangu wa damu.
Okay.
Ni mdogo wa pili kunifuata.
Ili kumpata. Sawa. Una tamani kwanza nini kutoka kwa Tanzania pengine kuhusiana na Rama, nini kifanyike kwanza?
Rama ningetamani kama kuna mtu anaweza akamsaidia, iza serikali kama inaweza ikamsaidia kwa namna moja au nyingine. Rama labda aende kwenye hospitali za mazoezi, huenda anaweza akapata miguu yake, mishipa yake ikainuka, akaweza hata kujisimamia hata kwa kusimama. Kingine ningetamani Rama hata apate shule, aende hata angalau akasome, maana kuna shule za walemavu. Lakini sasa mpaka sasa Rama hajapata hiyo fursa ya kupata hata msaada wa namna hiyo.
Pengine kuna jitihada zozote umeshazifanya pengine za kupata huo msaada pengine?
Jitihada hizo zimefanyika, kuna shule alipata. Baada ya kupata shule hiyo, ikawa changamoto jinsi ya uendaji wa shule. Maana unajikuta saa zingine unakuwa labda umetoka katika utafutaji. Muda wa kwenda shule, kutoka shule sasa na yeye hajiwezi na hana usafiri. Inabidi umfuate. Wenzio wataruhusiwa, wote watasambaa, atabaki pale shule. Pale walimu wakasema hatukujua sana kilichojitokeza ni nini. Akawa shule ikaachishwa, akarudi nyumbani. Pia na kwenyewe akawa amepatia baskeli hapa hapo hiyo shule. Hiyo baskeli yake pia alinyang'anywa. Hivyo tena Rama akarudi kwenye usafiri hamna, unapotaka kutoka lazima umbebe na urudi naye. Sasa hiyo ni changamoto kubwa. Na ninahisi kule shuleni huenda walishindwa kwa sababu ya changamoto yake, labda ile kwenye kujisaidia. Huenda atakuwa akajisaidia muda mrefu, kama ukishamfunga pampers asubuhi kwenda shule mpaka saa 8 kumfuata.
Yaani mimi ninachomshauri yeye ndugu yangu yule, angeweza tu kukaa na mke wake wakiwa wakae kwa ukaribu sana ili waweze kumsaidia mtoto mpaka kipindi atachokuwa kafikia. Kama atakuwa akifika akikua, unaweza kaona Mungu kamsaidia kapata akawa na baskeli ya kutembelea, na mtoto kama wangeweza wakisema waseme tu kumsomesha mtoto huyu, wangeweza kupata labda kitu kikubwa sana kutokea kwake. Ndio.
Sawa. Pengine una rai gani kwa Watanzania? Mama yeye ameomba vitu vyake akaona kama inawezekana. Wewe pengine kwa kwanza mtu akitaka kutoa mchango wake anampata, anaweza vipi kuwasiliana na nyinyi ili kumsaidia? Pengine kama namba ya simu.
Ndio namba mimi kwa kuweza kumsaidia mtoto huyu labda kupitia katika njia ya simu. Kwa njia ya simu, kwenye simu zetu tunazotumia, mimi namba yangu nitaitaja kwamba kwa msaada zaidi ili tuweze kumsaidia huyu mtoto.
Sahihi.
Namba yangu ni 06 89 17 63 64. Ni Airtel hiyo, ninatumia muda wote.
Jina.
Kwa jina itatoka Kedmon Kondo.
Hiyo yani kwa mtu yoyote atakayetumia akiona jina tu ikitokea Kedmon Kondo ndio namba yangu mimi nayo kwa nayo kwa muda wote. Ndio.